بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. يقول الحق تبارك وتعالى: ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Surat Yunus aya ya 13 na 14. Ni aya mbili kama ilivyo kawaida, ambapo ndizo aya za majlisi ya leo Ramadhani ya 9, lakini hii ni majlisi ya 8. Bado huu ni mwendelezo wa tafsiri ya Surat Yunus, lakini awali kama ilivyo kawaida tupate tarjama ya aya hizi mbili, kisha tuingie katika yale yaliyotajwa na ahlul ilmi min almufassirin katika kuzifasiri aya hizi mbili. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, na kwa hakika tuliziangamiza kaumu zilizoishi kabla yenu baada ya kuingia katika dhulma. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na waliwajia mitume wao kwa hoja mbalimbali. Wama kanu liyuminu, lakini hawakuamini wala hawakuwa wenye kuamini. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, kama tulivyowalipa hao waliotangulia kabla yenu kwa kuangamiza, ndivyo tunavyowalipa wote ambao ni waovu. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, au thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, kisha tukawafanya nyinyi kuwa ndio viumbe mliokuja baada yao katika hii ardhi. Linandhura kaifa ta'malun, ili tuone nanyi nini mtafanya, ili tuwalipe kwa mujibu wa kile ambacho mtafanya. Lazima tuzingatie silsila na mtiririko wa aya jinsi zilivyo, sababu hii ni sura moja, lazima kuwe na mahusiano kati ya aya na aya, kati ya kisa na kisa. Aya za majlisi ya jana tuliona kwamba Allah Azza wa Jalla kuna dua nyingi za shari ambazo waja wanaziomba, lakini Allah hawajibu dua hizo, na kwa hikma anazotambua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa nafasi ya maisha zaidi wale ambao si Waislamu ili waendelee kupotea, lakini kama wapo watakaoongoka ili waongoke. Kwa hiyo aya za leo Allah Azza wa Jalla ni kama vile anawaeleza kwamba sisi kuwapa maisha haina maana kuwa tumeshindwa, kwa sababu wapo walioishi kabla yenu wamefanya kama mlivyofanya na tumewaangamiza. Ijapokuwa nyinyi mnajiombea mabaya, mnajiombea adhabu, na hatujawaadhibu, si kwa kushindwa, kwa hikma ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu wapo walioishi kabla yenu wameadhibiwa hata kabla ya kuomba adhabu. Ndio maana wanasema ahlul ilmi katika ufunguzi wa aya hii, i'lam annahu ta'ala lamma haka anhum annahum kanu yaqulun, tambua ewe Muislamu kwamba baada ya Allah Azza wa Jalla kuwaelezea makafiri na kwamba walikuwa wanasema Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Waliwahi kusema haya maneno, ewe Allah, ikiwa hii Qur'an na hiki anachotulingania Muhammad ni cha kweli, basi tuteremshie mvua ya mawe au tuletee adhabu kali. Kisha Allah Azza wa Jalla akatueleza kwamba hakuna maslahi katika kuwajibu dua hii, lakini vile vile ametueleza katika aya nyingine kwamba wao si wa kweli katika hili ambalo wanaliomba, kwa sababu mara nyingi walipokuwa wanasibiwa na misukosuko walikuwa wanaonyesha udhaifu wao na wanarudi kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Allah hakuwaadhibu kama walivyoomba, na Allah kaendelea kuwaacha kwa maslahi makubwa, lakini pia Lau engeliwaadhibu wasingeweza kustahimili hiyo adhabu, kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanawatokea, mitihani ya kawaida tu, majaribio ambayo Allah alikuwa anawajaribu, na yanapotokea hayo majaribio walikuwa ni wepesi mno wa kurudi kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haina maana kwamba walikuwa ni wagumu sana wanaweza kustahamili adhabu, hapana, hawana uwezo huo. Baada ya Allah kuyabainisha hayo, anabainisha katika aya hii ma yajri majra tahdid, maneno ambayo yana maana ya kuwaonya, nayo ni kwamba Allah azza wa jalla anaweza kuwateremshia adhabu ambayo itawasambaratisha na kuwaondoa wote, kwa sababu hilo alilifanya kwa wale waliokuwa kabla yao. Kwa hiyo wasihisi kwamba wanapoomba alafu hamna kitu, wanazungumza maneno ya kejeli, hamna kitu. Hapana, wazingatie kwa wale walioishi kabla yao na yale yaliyo wasibu. Na huu ni mfano ambao Allah azza wa jalla anatuelezea katika aya hizi. Fa akhbara ta'ala amma ahalla bilquruni almadiya, Allah anatuhabarisha na anawahabarisha wale walioishi kipindi hicho yale yaliyowasibu walioishi kabla yao, fi takdhibihim ar-rusula fima ja'uhum bihi min albayinati walhujaji alwadihat, baada ya kuwakadhibisha mitume wa Allah, pamoja na kuwa mitume wa Allah wamekuja na hoja zilizo bayana, zilizo wazi. Faqala subhana, Allah akasema, walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika tuliziangamiza jamii, tuliwaangamiza watu wengi walioishi kabla yenu. Lamma dhalamu, mara tu baada ya kuwa wamejiingiza katika dhulma. Walaqad, kwa hakika bila shaka yoyote. Allah ameanza na msisitizo wenye maana ya kiapo, kwa nguvu zangu au naapa kwa nguvu zangu na uwezo wangu, kwa hakika tuliziangamiza kaumu zilizoishi kabla yenu. Wakati gani tuliwaangamiza? Lamma dhalamu, baada ya kujiingiza katika dhulma, ay lamma kafaru wa ashraku billah, baada ya kukufuru na kumshirikisha Allah azza wa jalla, baada ya kuwakataa mitume wao, baada ya kukataa maelekezo waliopewa na mitume wa Allah azza wa jalla, tumewaangamiza. Na nyinyi hilo mnalijua, sababu kuna maeneo mingi walikuwa wanapita makafiri wa Kiquraish yenye athari za watu ambao waliangamizwa na Allah azza wa jalla, na wao walikuwa wanaona hizo athari. Kwa hiyo kwao ilikuwa inatosha kuwa ni sehemu ya mazingatio na kuamini kwamba ikiwa Allah kawafanya hawa hiki kitu, na sisi anaweza kutufanya. Kwa hiyo ni kama vile Allah anawarudisha akili zao ili wapate mazingatio kwamba jamani, msideke hivi, wapo wenzenu walioishi kabla yenu na walikuwa na nguvu kuliko nyinyi, lakini baada ya kufanya haya ambayo mnayafanya waliangamizwa. Allah azza wa jalla anatueleza kwenye baadhi ya sura, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billaili afala taqilun, mnapita yale maeneo ambayo waliwahi kuangamizwa kaumu fulani wa mtume fulani baada ya kumkataa mtume wao. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl, mnapita maeneo hayo asubuhi na mnapita maeneo hayo usiku. Afala taqilun, hivi hamna akili za kuzingatia kuona kwamba kuna watu waliishi katika ardhi hii wakamkufuru Allah azza wa jalla, wakamkataa mtume wao waliotumiliziwa, mwisho wa siku Allah akawaangamiza. Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia, wapo walioishi kabla yenu wakafanya mfano wa haya ambayo mnayafanya, lakini Allah aliwaangamiza. Lakini cha pili, hao walioangamizwa kabla yenu walikuwa wana nguvu zaidi kuliko nyinyi. Awalam yarau anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa. Wakati anamzungumzia Qarun aliyataja haya, lakini wakati anawazungumzia hawa waliokuwepo zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitaja pia wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha alfasad fasabba alayhim rabbuka sawtu adhab. Kuna watu walikuwa na maguvu, majumba yao walikuwa wanachonga milima na majabali wanaishi, Walikuwa viumbe wakubwa, lakini walipomkera Allah azza wa jalla, Allah aliwaadhibu. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, na kwa hakika tumewaangamiza kaumu walioishi kabla yenu. Lamma dhalamu ay lamma ashraku wa khalafu amra Allahi wa nahyahu, baada ya tu kuingia katika ushirikina wakaenda kinyume na amri za Allah azza wa jalla, wakayafanya yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na nyinyi hebu jifunzeni, kama yaliwatokea wale waliokuwa kabla yenu, nyinyi pia yanaweza kuwatokea. Hayajawatokea, lakini jifunzeni. Wanasema ahlul ilmi, uangamizaji wa Allah azza wa jalla uko aina mbili. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, kwa hakika tuliziangamiza kaumu zilizoishi kabla yenu baada ya kujiingiza kwenye dhulma ya uasi. Allah anaweza kuangamiza watu kwa moja kati ya njia mbili zile ambazo zimetajwa, na inawezekana zipo nyingine. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kuna adhabu istisal, kuna ile adhabu ambayo inakuja inawaondosha watu kabisa, kama iliyotokea kwa watu waliomkataa Nabiyullahi Nuh. Allah akamwamrisha atengeneze marekebu, akapanda yeye na wale waliomwamini. Waliobaki ambao hawajamwamini, Allah akawaangamiza, akawaondosha kabisa juu ya mgongo wa ardhi. Hii ni aina ya uangamizaji, na wapo walioangamizwa kwa sampuli hii kama watu wa Nuh kama tulivyotanguliza kutaja, na watu wa Ad ambao walitumiliziwa Nabiyullahi Hud, tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqauma almujrimin. Upepo ule uliokuja uliangamiza makazi yao, kila kitu kiliondoka. Hii inaitwa adhabu istisal, adhabu ya kuwaangamiza watu kwa kuwamaliza, ni kama vile inang'olewa mizizi yao. Aina ya pili ya adhabu ni chini ya adhabu hiyo, si ya kuangamizwa, lakini kuna mambo madogo madogo yanatokea, ni sehemu katika adhabu ya Allah azza wa jalla kuwaadhibu watu wake. Na adhabu hii inatufika mpaka sisi pale ambapo tutaingia katika dhulma, sababu ili dunia iende sawa ni lazima pawe na maisha ya uadilifu. Inapotokea Allah anaasiwa, watu wanadhulumiana, Allah azza wa jalla anaweza kuteremsha aina yoyote ya adhabu, aina yoyote ya kichapo. Na katika adhabu ambazo huenda tukawa tunaadhibiwa ni sisi Waislamu kuishi kinyonge, kuishi kidhalili. Ni umma ambao tuliwahi kuwa na nguvu, ni umma ambao tuliwahi kuwa na mamlaka, ni umma ambao tuliwahi kuwa na izza, lakini imefika wakati tumekuwa ghuthaun ka ghuthai sayl, ni kama vile povu la maji. Wapi tumekosea? Hali tulionayo si hali waliokuwa nayo Waislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu walikuwa wanatisha, Waislamu walikuwa wanaogopewa, ijapokuwa bado kidogo tuna heshima, lakini si kama ile waliokuwa nayo masahaba wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati ule katika tawala za Kiajemi za kina Kisra na Kaisar, walikuwa wakitajwa Waislamu wale wafalme wanatetemeka, mpaka wanaonekana kuwa wanatetemeka. Wanasimulia sehemu katika historia ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanasema ni kiongozi ambaye alikuwa akitajwa huko Furs kwa mtawala ambaye ni Kisra, anaonekana Kisra anatetemeka. Yahtazu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa muluku Rumi takhshah. Mfalme Kisra anapotajwa mbele yake Umar ibn al-Khattab, kiti chake kinatetemeka. Lakini hata Kaisar mfalme wa Rum naye pia alikuwa anamuogopa Umar ibn al-Khattab. Lakini siri ni ipi? Alishawahi kusema Umar ibn al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa Uislamu wetu. Tukitafuta izza nje ya Uislamu, Allah atatudhalilisha. Kubali, kataa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, utitu khamsa lam yu'tahunna ahadun min qabli, nimepewa mambo matano hakuna yoyote aliyepewa kabla yangu katika mitume. Katika hayo matano akasema, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa kwa maadui zangu kutiwa uoga Pale ninapokuwa nao mbali masafa ya mwezi mzima, wanasikia Muhammad anakuja na watu wake, basi huku watu roho zinawadunda. Ndio maana Allah azza wa jalla akasema, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mnatisha zaidi katika nafsi zao, nyoyo zao, wanawaogopa zaidi kuliko wanavyomuogopa Allah azza wa jalla. Hawa walikuwa Waislamu walioishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huenda sisi Waislamu wa zama hizi Allah katuangamiza kwa kutufanya madhaifu, la haula lana wala quwwa. Na hili alisha litabiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, imekaribia mataifa kuitana, kukusanyana, yakawazunguka kama vile walaji wanavyoizunguka sinia ya chakula, wanawafanyia hujuma. Masahaba wakauliza, wa min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, ina maana Waislamu wakati huo tutakuwa wachache sana? Qala bal antum yawma idhin kathira, akasema mtakuwa wengi mno, walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa povu kama povu la maji. Wala yanzi'anna Allahu min sudurikum min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah ataondoa hofu katika vifua vya maadui zenu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, na Allah atatia kitu ambacho kinaitwa wahan katika nyoyo zenu. Wakasema ni nini wahan ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, hubbu dunya wa karahiyatul maut. Wahan maana yake ni kuipenda sana dunia mpaka ikawa inawashughulisha na ibada na ikawa mnayachukia mno mauti. Kwa hiyo Waislamu wa zama hizi ni dhaifu kweli, na huenda hii ikawa ni sehemu katika adhabu ya Allah ambayo ametuadhibu. Na ili turudi katika izza yetu, utukufu wetu, ni lazima tuishi kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinyume na hivyo tutapiga kelele, tutafurukuta, hatutoboi. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, walioangamizwa kabla yetu waliangamizwa wakati gani? Lamma dhalamu, baada ya kuingia kwenye dhulma. Kwa maana wameingia kwenye ukafiri, wameingia kwenye ushirikina, wameingia kwenye maasi ya kila namna, Allah akawaangamiza. Kwa hiyo kila ambaye ataishi sampuli ya maisha walioishi, hata kama hataangamizwa kwa kuondoshwa duniani, lakini ataangamizwa kwa kupewa sehemu katika udhalili. Sunnatullahi fi khalqihi walan tajida li sunnati llahi tabdila. Huu ndio utaratibu wa Allah azza wa jalla. Allah habadilishi utaratibu huu ambao amejiwekea. Kwa hiyo ili turudi katika izza, utukufu, ni lazima turudi katika utukufu wa Uislamu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaangalie vizuri maneno ya Mtume, taraktu fikum shay'aini lan tadhillu ma in tamassaktum bihima abada, nimekuachieni vitu viwili hamtapotea maadamu mtaendelea kushikamana navyo, Kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Yaangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, lan tadhillu, hamtapotea. Yani hii hali mlionayo ikiwemo hali ya izza na utukufu, ili iendelee kubaki ni lazima mshikamane na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mtaviacha hivi, basi lazima na nyinyi mtapata sehemu katika maisha wanayoishi wale ambao si Waislamu, maisha ya udhalili, maisha ya unyonge. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Quran, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Bishart, kwa sharti gani? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa hiyo siri ya urembo katika maisha yetu sisi Waislamu iko kwenye kumwabudu Allah azza wa jalla, kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu wakatenda matendo mema, atawapa usimamizi katika huu mgongo wa ardhi kama alivyowapa wale waliokuwa kabla yao, na atawapa umakinifu katika kuitekeleza dini ya Allah azza wa jalla, na atawapa amani baada ya uoga na hofu waliokuwa nayo, kwa masharti mawili: yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi tu, wasinishirikishe na chochote.
Kwa hiyo ikiwa tutafuata yale anayotaka Allah Azza wa Jalla tuyafanye, tuyafuate, basi haya mengine Allah atatupa. Ikiwa tutasimama katika mstari wa sawa katika kufanya ibada na kuacha maasiya, basi Allah atatupa vitu vingi ikiwemo izza, utukufu, mamlaka na mfano wake. Lakini leo maal asaf watu wanatoka kwenye malengo wanakwenda kwenye natija au matunda. Natija nini? La yastakhlifannahum fil ard. Lakini malengo nini? Malengo ni al-ibada. Yani Allah hajatuleta hapa duniani kutafuta mamlaka, kutafuta daula, kutafuta utawala. Hapana, Allah katuleta ili tumwabudu, na kama tutamwabudu haya mengine atatuletea. Sasa sisi tumevuka sharti, tunafuata matunda. Hapana, ni lazima tuishi katika maisha ya ibada. Haya mengine Allah Azza wa Jalla atayaleta bisharti yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Ndio maana anasema mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din, kwa kuwa na subra na kuwa na yaqin, Allah anatupa uongozi katika dini. Tuwe na subra na tuwe na yaqin. Lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din. Kwa hiyo aya hii huenda ikawa ni sehemu ya tahadhari hata kwa Waislamu, ijapokuwa waliotajwa moja kwa moja hapa si Waislamu, ni wale ambao tayari wameshadhihirisha ukaidi, kibri, jeuri. Allah anawaambia mkiendelea hivi huenda likawasibu baya, kwa sababu wapo walioishi kabla yenu aina hii ya maisha, Allah Azza wa Jalla akawaangamiza. Lakini na nyinyi ambao mko katika tauhid, kuweni na tahadhari sana na maasiya, kwa sababu mkiingia huko mtakuwa mnaelekea kujishabihisha na hawa madhali, na lazima mtapata sehemu katika maisha walioahidiwa wao kuyapata na Allah Azza wa Jalla, ikiwa ni pamoja na kuangamizwa. Mnaweza msiangamizwe kwa kuondoshwa, lakini huenda mkaangamizwa kwa kupewa sehemu ya maisha ya udhalili, unyonge na mfano wake. Walaqad ahlakna alquruna, kwa hakika tumeangamiza nyumati, tumeangamiza qaumu min qablikum, mimman ashu qablakum, katika wale ambao walioishi kabla yenu, lamma dhalamu, mara tu baada ya kujitia katika dhulma. Aya hii vile vile ni tahadhari ya dhulma kwa aina zote. Allah hapa ametaja dhulma, lakini almuradu bidhalika ni ile dhulma kubwa, wa huwa shirku billah, ambayo ni kumshirikisha Allah azza wa jalla, kama alivyosema subhana, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Lakini inapotajwa dhulma, pamoja na kuwa kwenye mfano aya hizi kinachokusudiwa ni ushirikina, lakini kila kinachoitwa dhulma kinaingia, kwa sababu ni sehemu katika madhambi, ni sehemu katika maasiya. Ahlul ilm wameigawa dhulma katika sehemu tatu kuu. Aina ya kwanza ni dhulma kwa maana ya ushirikina. Aina ya pili ni dhulma kwa maana aina ya maasiya yaliyobaki tofauti na ushirikina, nayo pia yanaitwa dhulma. Wanasema kwa lugha nyingine, dhulmul abdi li nafsihi, ni mja kuidhulumu nafsi yake. Unaidhulumuji nafsi yako? Kwa kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya nafsi yako kuwekwa mahala pabaya siku ya malipo, na si kitu kingine, ni maasiya. Aina ya tatu ya dhulma wanasema ni dhulmul abdi li ghairihi, ni mja kumdhulumu mwingine, ni mja kumdhulumu mwingine. Japokuwa hii aina ya tatu imekuwa ndiyo mashuhuri sana katika vichwa vyetu, lakini ziko nyingine mbili ambazo ni mbaya zaidi kuliko hii moja. Ashahid ni kwamba aya hii ni onyo, ni tahadhari juu ya aina zote za dhulma, kwamba tuziepuke, tusizifanye, na pale ambapo tutazifanya basi tuko karibu kuingia katika maangamivu yanayotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Angalia mathalan dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake, ni miongoni mwa dhulma ambazo amezikemea sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika aina ya makemevu aliyoyatumia ni pamoja na kutueleza kwamba dua ya yule uliye mdhulumu ina asilimia nyingi sana za kujibiwa.
Kwa hiyo kwa dhulma uliyoifanya huenda Allah akakuangamiza kwa sababu ya dua aliyokuwa anaiomba yule uliye mdhulumu. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, dhulma ni sababu ya kuangamia, iwe kwa kumalizika au kwa kuporomoka. Wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, haina pazia ambalo linaizuia dua hiyo kufika kwa Allah azza wa jalla. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam. Ili mnielewe vizuri, inawezekana wewe ukawa mfanya biashara mzuri sana, lakini ukaangamia kwenye biashara yako kwa dhulma unazozifanya. Inawezekana wewe ukawa ni dai ya hodari sana, ukizungumza watu wanakusikiliza, lakini Allah akaja kukuporomosha kwa dhulma fulani uliyoifanya. Allah atunusuru, lakini wapo wanaoporomoka kwa skendo za uzinifu. Mtu alikuwa anasikika mashallah, Allah akamruzuku fasaha, maneno matamu, lakini anakuja kuumbuka tu yake kwamba jamani, fulani ana 1 2 3 4. Kuanzia siku hiyo Allah anampa kipigo cha kumporomosha. Kuna baadhi ya masheikh walisikika sana, watu wakihisi kuwa ni katika ahlus sunna wal jamaa, lakini baada ya kubainika kwamba ni watu wa bid'a, Allah akawashusha kwa sababu wameingia katika dhulma. Hakadha sunnatullahi fi khalqihi. Huu ndio utaratibu wa Allah azza wa jalla katika uumbaji wake na viumbe vyake. Kwa hiyo tujiepushe na dhulma ya aina yoyote, sehemu yoyote, kwa sababu unao wadhulumu wanaendelea kukusema vibaya na wanakushtaki kwa Allah azza wa jalla, huenda ukaporomoka kama si leo ni kesho. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma dhalamu, na kwa hakika tumewaangamiza kaumu walioishi kabla yenu, na kuangamizwa huko kumekuja baada ya wao kujiingiza katika dhulma, kwa maana ukafiri, ushirikina, unafiki na madhambi mengine mbali mbali. Lakini zaidi ya hapo, hawa watu wamejiingiza katika dhulma, wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, baada ya kuwa tayari wamejiwa na mitume wao watokao kwa Allah azza wa jalla, bilbayinat ay bilhujaj allati tubayinu sidqa man jaa biha, wamejiwa na hoja ambazo zinabainisha ukweli wa huyo mtume aliyewaendea, aliyewajia. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, wakati huo tayari wameshajiwa na mtume aliyekuja na hoja za wazi kwamba yeye ni mtume wa Allah na haya anayoyaelekeza yanatoka kwa Allah azza wa jalla. Wa maana alkalam, hivyo basi maana ya maneno wajaatuhum rusuluhum bilayati albayinat, mitume waliotumilizwa kwao waliwaendea na dalili zilizo wazi, annaha haqqun, kwamba wanachokilingania ni haki. Yani katika yale waliokwenda nayo hao mitume ni almu'jizat alwadihat walbarahin annayirat, ni pamoja na miujiza iliyo wazi inayothibitisha kwamba wao ni mitume wa Allah azza wa jalla, lakini zaidi ya hapo waliwakataa. Haya yaliyoelezwa katika aya hii maana yake ni kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, siku zote huwa hatuwaadhibu kaumu fulani au watu fulani mpaka tuwapelekee mtume. Sasa hawa walioishi kabla yenu walifanya dhulma, walikuwa washirikina, walikuwa wakaidi, lakini wanayafanya yote haya tayari mitume wa Allah wameshawaendea, wameshawafikia kama mlivyokuwa nyinyi. Ukaidi wenu, dhulma yenu, jeuri yenu, kiburi chenu, haya yote mnayafanya baada ya kuwa tayari mnaye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tayari anawabainishia kwamba jamani, hiki ni haki, hiki si haki, hiki fanyeni, hiki acheni, lakini nyinyi mnaendelea kukaidi. Jamani, wenzenu waliopita hali yao ilikuwa sawa na hali yenu, hebu kuweni na tahadhari, kuweni makini. Lakini aya hii inaonyesha jinsi gani ulivyo mkubwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kabla ya kuadhibu anakusimamishia hoja, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul.
Haiwezekani unaishi maisha yako ya kiupweke huko, hujajua Uislamu nini, hujajua mtume ni nini, hujajua dini ya haki ni ipi, alafu Allah akuadhibu. Hii si sunna ya Allah. Allah anakusimamishia kwanza hoja mpaka unashindwa kabisa, ndio anakuadhibu. Na unapofika wakati wa kukuadhibu huna namna ya kujitetea. Ili mnielewe vizuri zaidi, Allah alikuwa anajua nani wa peponi, nani wa motoni kabla ya kutuumba. Inna Allaha khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim. Allah kaumba pepo na wale watakaoingia peponi kabla hawajazaliwa anawajua, wakiwa wako kwenye migongo ya baba zao. Sawia na moto ni hivyo hivyo. Lakini Allah katuleta duniani. Kwa nini katuleta duniani? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Yeye anajua, lakini katupa nafasi ya kufanya ili kila mmoja ajichagulie maisha ambayo akienda kulipwa siku ya Kiyama kwa maisha aliyoyaishi hatapata wa kumlaumu. Lakini Allah alikuwa tayari anajua. Ilikuwa inawezekana akatuumba kabla ya kutuleta hapa, wewe peponi, wewe motoni. Lakini ilikuwa inawezekana wa motoni aulize, kwa nini mimi motoni? Ndio sasa nimeumbwa, kwa nini motoni? Akatuleta katika haya maisha ya dunia, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo wa kheri atafanya kheri, wa shari atafanya shari. Inapofika siku ya malipo, aliyefanya kheri akiingizwa peponi anasema alhamdulillah. Aliyefanya shari akiingizwa motoni anaona kwamba hajadhulumiwa, ni kwa madhambi aliyoyafanya. Kwa hiyo hapata kuwepo atakayetokea ambaye atamlaumu Allah azza wa jalla, ya Allah, umetutia motoni, umetuonea. Na hata kama watapatikana watu wa sampuli hiyo, Allah atawajibu, jamani, msinilifanya ushirikina kwa khiari yenu, si niliwaletea mtume mkamkataa? Ndiyo, tumemkataa. Sasa mimi nimekosea wapi? Nimewaadhibu kwa lipi? Kwa hiyo Allah azza wa jalla katika hikma zake na uadilifu wake hamwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kumbainishia kwamba hiki fanya, hiki usifanye, alafu baada ya hapo afanye ukaidi, atamlipa kwa yale maisha aliyoyachagua kuyaishi katika hii dunia. Huna sualun, hapa linakuja swali. Jamani, tunaelewana au tunakwenda mbali? Tunaelewana? Hapa linakuja swali. Kuna watu wameishi katika vipindi ambavyo hawajafikiwa hata na Uislamu, hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa Uislamu. Watu hao wapo mpaka zama hizi, huenda wakawa wapo, hawajui habari za Mtume Muhammad wala habari za mtume mwingine yoyote, wanaishi maisha ya kinyama. Juzi kati nilikuwa nafuatilia habari fulani, nikaona kuna bwana ametuma taarifa, si mbali, ni Kenya tu. Kuna kijiji fulani wanawake wamejitenga, wanaishi wao tu, mwanamume kuingia hapo marufuku, wanawake watupu. Na ili mwanamume uende lazima upewe kibali maalum. Sijui kile kijiji kinaitwaje, lakini kipo hicho kijiji na kinatambulika. Na mwanamume akienda pale bila taarifa anaweza kushtakiwa na akatiwa hatiani. Kilianza kikiwa na wanawake wanne, lakini hivi sasa wameongezeka, inafikia idadi kubwa. Ni aina ya maisha ambayo wanaishi. Wanaona sisi hatuhitaji mwanamume, wanaume wasumbufu. Na ikifika wakati mmoja wao akiona hapana, mimi naweza kuishi, siwezi kuishi peke yangu, lazima niwe na mwanamume, anaruhusiwa kuolewa, lakini pale anatakiwa ahame, asije tena. Ndio nitolee hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza, yani katika zama hizi kuna watu wanaweza akachagua aina hii ya maisha? Wapo. Kama hili lipo, usishangae kwamba katika zama hizi wapo watu ambao hawajawahi kusikia habari za dini wala habari za Uislamu. Wachilia mbali wale ambao waliishi kwenye zama za mtume na mtume hapa katikati, hao wapo, lakini hata zama hizi huenda wakawepo. Sasa ikiwa uadilifu wa Allah azza wa jalla ni kuto kuwaadhibu watu mpaka watumie mjumbe, hawa huenda wakafa bila ya kufikiwa na mjumbe. Itakuwaje habari zao siku ya Kiyama? Wanachuoni wamewazungumzia hao tofauti, wakasema hawa wanaitwa ahlul fatra. Hukumu zao siku ya Kiyama zitakuwa tofauti na wale ambao walifikiwa na mitume. Katika yale yaliyoelezwa, wakasema kwamba hawa watatahiniwa siku ya Kiyama.
Wale ambao da'watul haqi haijawafikia, wameishi maisha ya kijahilia, siku ya kiyama watatahiniwa. Atakayefaulu mtihani huo peponi, atakayefeli motoni. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hiyo utaratibu wa Allah si utaratibu wa kudhulumu. Anajua kabla ya kutuumba nani wa peponi, nani wa motoni, lakini akatuleta duniani. Na baada ya kutuleta duniani hakutuacha hivi hivi tuishi tunavyotaka, akatuletea wajumbe, akatuletea mitume kwamba nendeni mkawafundishe watu waishi hivi, wasiishi hivi. Baada ya hapo mtu ukiendelea kuleta ukaidi, hauna namna ya kujitetea mbele ya Allah Azza wa Jalla. Allah akikuangamiza, akikuadhibu, ni haki yake, kwa sababu ni chumo la mikono yako. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat. Hawa watu tumewaadhibu, msidhani kwamba tumewadhulumu. Hapana, kuna mitume waliwaendea wakawabainishia haki, lakini wakakataa, ndio maana tukawaadhibu. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat. Hapa kuna dalili kwamba kila mtume aliyetumilizwa na Allah Azza wa Jalla, Allah alimpa alama inayoonyesha kwamba yeye kweli ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama hiyo inaitwa muujiza. Na maana ya muujiza ni kitu ambacho Allah kampa mtumewe akitumie kama ushahidi kuthibitisha ukweli wake, na kitu hicho hakiwezi kufanywa na yoyote katika watu wa mtume huyo, lakini huwa kinafanana na mazingira aliyopo huyo mtume. Huu ndio muujiza, ni kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho Allah anampa mtume kwenda nacho kwa watu wake, kitakachothibitisha kwamba yeye ni mtume wa Allah Azza wa Jalla. Na kitu hicho si cha kawaida, ila huwa kinafanana na mazingira aliyopo mtume huyo, lakini watu hawawezi kukifanya hicho kitu. Kitu hiki kinaitwa muujiza. Jamani, muujiza hili jina ni vitu au ni kwa vitu maalum wanavyopewa mitume wa Allah. Muujiza halitumiki kwa kitu kingine, hata kama si cha kawaida, hakiitwi muujiza, kina majina yake. Kwa hiyo jina muujiza ni kwa ajili ya mitume tu, muujizatul anbiya, miujiza ya mitume. Vitu vingine ambavyo si vya kawaida vinatokea labda hata kwa mitume kabla ya kupewa utume au kwa waja wema, haviitwi miujiza, vina majina yake ya kitaalamu. Ijapokuwa Waswahili sasa wanatumia neno miujiza kwa kila kitu kisichokuwa cha kawaida. Miujiza hii, yani kwa maana kitu cha ajabu. Lakini kitaalamu miujiza ni ile waliopewa mitume. Mtume kama atapewa kitu kisichokuwa cha kawaida kabla ya utume kinaitwa irhasa. Irhasa. Na mitume wengi walikuwa na mazingira yasiyokuwa ya kawaida kabla ya kutumilizwa, hata akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika yale yaliyomtokea utotoni mwake, aliwahi kutembelewa na malaika, wakamfanyia operation, wakamsafisha moyo wake. Hii ilikuwa ni irhasa. Lakini alipozaliwa tu akachukuliwa na yule mnyonyeshaji wake, wakati anakuja naye kijijini wakatandwa na mawingu, lakini hata wanyama wake walikuwa hawatoi maziwa, wakawa wanatoa maziwa mingi. Hii pia ni nini? Ni irhasa. Kilichotokea kwa Ummu Ma'bad al-Khuzai, wakati bwana mtume yuko safarini, akapita sehemu fulani, akaomba akamue maziwa, akamwambia huyu mbuzi hana maziwa, akasema mleteni tu, akampangusa, akamkamua, akatoa maziwa mingi, wakanywa yeye na Abubakar, lakini mengine akabaki hakiba kwa wenye nyumba. Hii pia ni irhasa. Hapana, hii ilitokea baada ya mtume kupewa utume, ni katika muujizati. Irhasat ni yale ambayo yalitokea kabla ya mtume kupewa utume. Na kuna yale mambo ya kawaida yanayowatokea mawalii, waja wa Allah, vipenzi vya Allah, haviitwi miujiza. Hivyo vitu vinaitwaje? Makarama, karamatul anbiya au karamatul awliya, makarama ya mawalii. Lakini hata asiyekuwa Muislamu anaweza akatokewa na kitu ambacho si cha kawaida, vinaweza vikaitwa al-istidraj. Al-istidraj, yani mtu mshirikina lakini anakuwa na mambo ya ajabu ajabu, hayo hayaitwi makarama, yanaitwa al-istidrajat, yani ni puuzo, Allah anampumbaza, au pumbazo, Allah anampumbaza kwa kumdhihirishia hivyo vitu ili ajione yuko sawa, lakini anazidi kudidimia. Ashahid, tuje katika hii nukta, kila mtume aliyetumilizwa na Allah azza wa jalla kwa ushahidi wa aya hii, wajaatuhum rusuluhum Bilbayinat, hakuna mtume aliyekuja isipokuwa amekuja na alama inayoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla. Na tumeeleza katika mlango wa faida, ile alama kubwa mara nyingi huwa inafanana na mazingira aliyopo huyo mtume na watu wake, lakini pamoja na hivyo wataishindwa. Mfano, Nabiullahi Musa ametumilizwa katika watu ambao ni wataalamu katika uchawi. Allah akampa alama inayoonyesha kwamba yeye ni mtume na inafanana na uchawi, lakini si uchawi. Hilo mnalijua. Nabiyullahi Isa ametumilizwa katika watu ambao walikuwa ni mahiri kwenye matibabu wakati huo, akapewa miujiza ambayo inafanana na matendo ya kitabibu, lakini ni zaidi ya utabibu. Kana yuhyi almauta biidhnillah wa kana yubri'u al-akmaha wal abrasa biidhnillah. Watu wenye maradhi ya ukoma, mbalanga, vipofu alikuwa anawaponya, na hata waliokufa alikuwa anawafufua, kitu ambacho madaktari wa zama zake walikuwa hawawezi. Ndiyo maana unakuta mara nyingi wa kwanza kuamini muujiza ni wale ambao wana kitu kinachofanana na huo muujiza, lakini kupitia muujiza wanaona kwamba hiki ni zaidi ya muujiza. Kwa watu wa Firaun, wa kwanza kuamini walikuwa ni wale wachawi. Sasa baada ya kuona Musa akatupa ile fimbo yake ikawa inameza vile vijoka vyao, wakasema hapana, huu sio uchawi. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Ijapokuwa wanaweza kupatikana wale ambao watafanya ukaidi, lakini wanafanya ukaidi wakijua kwamba hii ni makusudi, lakini hiki anachokifanya huyu mtume si cha kawaida. Sasa njoo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye pia alipewa miujiza, alipewa vitu ambavyo vinathibitisha kuwa yeye ni mtume, na hawa Makuraishi walikuwa wanaviona, lakini waliendelea kumkadhibisha inadan wa takabbura, kwa inadi na kwa kibri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipewa miujiza mingi, lakini almu'jizatul kubra alkhalida, muujiza mkubwa ambao utadumu milele mpaka hivi sasa bado ni muujiza, ni kitu gani? Alquranul Karim, ni hii Qur'ani tukufu, ndiyo muujiza mkubwa aliopewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huu ni muujiza wa milele, muujiza wa kudumu. Mpaka sasa bado Allah anawachallenge wale ambao wanaikataa Qur'an kuwa si maneno ya Allah. Yoyote ambaye ataweza atunge walau sura moja inayofanana na sura za Qur'an, lakini hatapatikana mtu huyo mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume kaondoka zaidi ya miaka 1442, lakini hajapatikana yule ambaye ameweza kutunga Qur'ani mfano wa Qur'ani hii, walau aya, walau aya moja, si sura moja, walau aya moja hayupo. Na kila anayejaribu kushindana na Qur'an Allah anamtia katika udhalili. Kila anayejaribu kushindana na Qur'an Allah anamfedhehesha na anamtia katika udhalili. Ndiyo maana Mashia pamoja na kuwa hawaamini hii Qur'ani kuwa ni kamili, lakini bado anaendelea kuitumia hii Qur'ani, na wana sura zao walizobuni, lakini ziko nje ya hii Qur'an, hawajazichanganya na Qur'an. Lakini bado Allah kwa jeuri yao walioifanya anaendelea kuwapa maisha ya udhalili kila siku. Hivi mnajua kwamba Mashia wanaamini hii Qur'ani hii ni kama theluthi moja tu ya Qur'ani halisi. Wanasema hii Qur'ani ni vurugwa vurugwa, hiki kilichobaki ni kitu kidogo katika hiyo Qur'ani yenyewe OG. Qur'ani hii imefutwa sura, imefutwa baadhi ya maneno. Sasa hiyo Qur'ani ya kweli iko wapi? Wanasema aliondoka nayo Alimamu al-Mahdi. Alimamu al-Mahdi, imamu wao wa 12, alipotea nayo, atakapokuja akhiru zaman atakuja nayo. Kwa hiyo saizi mnatumia Qur'ani gani? Tunatumia hii hii, wanasema Mashia. Kwa nini? Wanasema mimbabi dharura, kwa mlango wa dharura, sababu Qur'ani halisi haipo. Lakini pamoja na sura walizotunga, wana baadhi ya sura Mashia wametunga, ukiziangalia hazifanani, si kwa mbali wala kwa karibu na hii Qur'ani. Wana mfano sura ambayo wanaita Suratul Wilaya. Suratul Wilaya ni mfano wa Suratul Fatiha, ina aya 7. Ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiyyi wal waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim. Sikumbuki vizuri, ina aya 7.
Enyi mlioamini, muaminini mtume pamoja na walii ambao tumewatumiliza kwenu ili wawaongoze katika njia ya sawa. Na aya nyingine zinafuata, lakini ni mparaganyiko, ni majaribio ya kutengeneza kitu mfano wa Qur'an, lakini haijawahi kutokea mtu akabuni aya ikafanana na aya ya Qur'ani katika ufasaha, utaratibu, malengo, maana na makusudio, haijawahi kutokea. Na kama tulivyoeleza, anayejaribu kufanya hivyo Allah anamdhalilisha. Kwa hiyo Al-Qur'an ni sehemu katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuungana na mitume wenzake waliotangulia, kwamba kila mtume anayekuja Allah anampa alama inayoonyesha kwamba yeye ni mkweli katika utume wake. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na wamejiwa na mitume wao na miujiza mbalimbali inayothibitisha kwamba wao ni mitume. Lakini zaidi ya hapo, wama kanu liyu'minu, hawakuwa ni wenye kuamini, wamegoma kabisa. Sasa kwa nini hawa Allah hakuwapa muda wa kuishi zaidi kama alivyowapa makafiri wa Kiquraish? Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Allah aliendelea kuwaacha hawa wa Kiquraish, lakini kwa nini waliopita hawakuamini kawaangamiza, na hawa wa Kiquraish hawakuamini lakini hajawaangamiza? Kuna tofauti gani? Wanachuoni wanasema maana ya maneno ya Allah kuwazungumzia makafiri hao wakale, wama kanu liyu'minu, na hawakuwa wenye kuamini, na hata kama Allah ingewapa maisha wasingeamini. Kwa hiyo wao walikuwa tayari wameshaandikiwa kwamba hawa waliopo hawaamini, lakini hata kama wataendelea kuishi hawataamini, hakuna faida ya kubaki. Kilicho bora kwao ni kuangamizwa ili watu wapate mazingatio. Ai, hivyo basi itakuwa maana ya aya ahlaknahum, tumewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu, liilmina annahum la yu'minun, kwa kuwa tayari tulishajua kwamba hawa hawataamini. Tofauti na nyinyi, tumewaacha kwa sababu katika migongo yenu wametoka wale waliomwamini Allah azza wa jalla, na wako miongoni mwenu ambao wamemwamini Allah azza wa jalla. Lakini waliopita mpaka tumefika wakati wa kuangamiza, ilikuwa tayari milango ya imani kwao imefungwa kwa namna zote, kama ilivyotokea kwa watu wa Nabiullahi Nuh. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Ewe Nuh, muda wa kuangamiza watu wako umefika, kwa sababu idadi ya wale waliotakiwa kuamini imeshakamilika. Hawa waliobaki hawaamini tena, ndio maana Allah akawaangamiza. Ukirudi kwenye dua ya Nabiullahi Nuh, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Kwa hiyo hawa walioangamizwa walikuwa tayari wameshafika mwisho. Sawaun alaihim ma andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Mlango wa imani kwao tayari ulikuwa umeshafungwa, kwa hiyo Allah akawaangamiza. Lakini nyinyi ilikuwa bado kuna matarajio, wako baadhi yenu watakaoslimu, lakini wengine watazaa watoto ambao watakuwa ni Waislamu. Yukhawifu Allahu ta'ala bihadhihi al-aya kuffara Makkata adhab al-umam al-madhiya. Katika aya hii Allah anawahofisha na anawaonya makafiri wa Maka kwa kuwatajia adhabu alizowaadhibu wale walioishi kabla yao. Ai, maana yake, maana ya hilo onyo, nahnu qadiruna ala ihlaki haulai, sisi tuna uwezo wa kuangamiza hawa waliopo wakati wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bitakdhibihim Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kumkadhibisha kwao Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tuna uwezo huo kama tulivyofanya kwa wale walioishi kabla yao. Walakin numhiluhum, lakini tunawachelewesha, liilmina bi anna fihim man yu'minu, kwa kuwa tunajua kwamba watapatikana watakaoamini miongoni mwao, au yakhruju min aslabihim man yu'minu, au watatoka katika migongo yao watakaoamini. Ndio maana hawa tunaendelea kuwachelewesha, lakini uwezo wa kuadhibu upo, kwa sababu walioishi kabla yao walitenda mfano wa matendo yao, tukawaangamiza. Wama kanu liyu'minu ay jazahum ala kufrihim Bi an tabaa ala qulubihim. Allah azza wa jalla amewaangamiza, na haya ni malipo walioandikiwa na Allah azza wa jalla baada ya Allah kujua kwamba hawa hawataamini, hawa hawataslimu tena. Lakini pa kujifunza ni katika maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, kadhalika najzi alqauma almujrimin, kadhalika najzi alqauma almujrimin. Tuifuatilie aya kuanzia mwanzo ili tuelewe kipengele cha mwisho. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika tumewaangamiza watu kadhaa, karne kadhaa katika wale walioishi kabla yenu. Lamma dhalamu, mara tu walipojiingiza katika dhulma, baada ya kuingia katika dhulma. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, lakini hao watu walioishi kabla yenu tuliowaangamiza walijiwa na mitume wao kwa hoja zilizowazi zinazothibitisha kwamba wao ni mitume wa Allah. Wama kanu liyuminu, lakini hawakuwa wenye kuamini na wala hawajaandikiwa kuamini, ndio maana tukawaangamiza. Kadhalika, kama tulivyowafanya hawa kina nani hawa ambao wameelezewa habari zao mwanzo wa aya hii, hao walioishi kabla ya wale waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika, kama tulivyowafanya hawa, najzi alqauma almujrimin, ndivyo tutakavyowalipa watu waovu. Kama ilivyomkinika kuwaadhibu wale wakale, inamkinika vile vile kuwaadhibu nyinyi mliopo wakati huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ai, maana ya aya, kama ahlakna hadhihi alquruna min qablikum, kama ambavyo tuliweza kuziangamiza hizo nyumati na watu walioishi kabla yenu, ayuha almushrikun, enyi washirikina, bidhulmihim anfusahum, kwa wao kuzidhulumu nafsi zao, watakdhibihim rusulahum, na kwa kuwakadhibisha mitume wao, waraddihim nasihatahum, na kuzikataa nasaha za mitume wao. Kadhalika af'alu bikum, hivyo hivyo naweza kuwafanyia nyinyi. Fauhlikakum kama ahlaktuhum, nikawaangamiza nyinyi kama nilivyowaangamiza wao. Bitakdhibihim au bitakdhibikum rasulakum Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mtaendelea kumkadhibisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah amewapa ofa ya maisha, lakini bado anaendelea kuwaonya kwamba wasiishi kuwa wako salama. Allah azza wa jalla anaweza kuangamiza kama alivyoangamiza wale waliowatangulia. Aya hii kwa ujumla wake, kama tulivyoeleza, ni onyo kwa makafiri wa kila zama, kuanzia wale waliokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ikiwa wataendelea kubaki katika ukafiri, kubaki katika ushirikina, basi Allah azza wa jalla anaweza kuwaadhibu kama alivyowaadhibu wale waliotangulia. Katika faida kubwa ambazo tunazipata ni kwamba katika sababu kubwa za kuishi maisha ya amani ni kuwa na imani sahihi. Katika sababu kubwa za kuishi maisha ya amani, amani kwa namna zote, ni kuwa na nini? Na imani. Na katika sababu kubwa za kuishi maisha ya dhiki, tabu, ni kukosa imani. Qala Allahu ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale waliomwamini Allah azza wa jalla na imani yao hawajaichanganya na ushirikina, hawa watakuwa na amani na ndio watakaoongoka. Hili ni tangazo linatoka kwa Allah azza wa jalla. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kwa hiyo ili tupate amani tuitafute katika imani. Tofauti na hapo hakuna amani, hakuna utulivu. Nyinyi inawezekana mna mifano. Kuna watu walimiliki kila kitu, anapotaka kwenda anaweza kwenda, anachotaka kula anaweza kula, lakini mwisho wa siku unastaajabu, huyu mtu anajiua kwa silaha aliyopewa ili kuzuia yeye kuuliwa, lakini anatumia silaha hiyo kujiua yeye mwenyewe. Kakosa nini? Raha zote za dunia anazo, nini kakosa? Amekosa utulivu wa nini? Wa moyo ambao unaletwa kupitia al-iman. Na kuna mtu unaweza ukamuona kila shida ya dunia anayo yeye, Lakini bado moyo wake una utulivu, una amani, kwa sababu pamepatikana al-iman. Kwa yoyote ambaye anatafuta utulivu, utulivu haupatikani katika kumiliki mali nyingi, majumba mazuri, labda kama ni wake wazuri, kila kitu kizuri. Hapana, hivi ni vya nje tu, lakini siku zote utulivu na amani huwa vinaanzia katika moyo, na ili moyo uwe na utulivu na amani ni lazima pawepo na imani. Tofauti na hivyo utajipa tabu tu, utafanya hiki, utafanya kile, lakini bado utahisi kuna kitu unakimisi, kuna kitu unakikosa. Kuna baadhi ya watu wamesimulia haya ambayo naeleza baada ya kuingia katika imani ya sawa. Kuna mwanadada mmoja alikuwa anasimulia, anasema yeye amejaliwa uwezo mkubwa sana. Hakuna nchi ambayo alikuwa anataka kwenda alafu ashindwe kwenda. Hakuna vazi ambalo alikuwa anataka kununua alafu ashindwe kununua. Hakuna chakula ambacho alikuwa anatamani kula alafu kimshinde. Inawezekana chai akanywia Mwanza, cha mchana akalia Dar es Salaam, cha usiku akaenda akalia Nairobi, hoteli akaenda kulala London, ndani ya siku moja. Anasema nimefanya yote haya, lakini nikaona bado kuna kitu nakosa katika maisha yangu. Mwisho wa siku anasema nilikutana na mtu akaanza kunilingania katika Uislamu, akanipa baadhi ya vitabu nikavisoma polepole. Mwisho wa siku nikaona kuwa Uislamu ndio dini ya haki, nikaingia katika Uislamu. Anasema kuanzia siku ya kwanza nimeona naishi kwa amani hata bila vile vyote nilivyokuwa navifanya kwa ajili ya kutafuta amani. Naishi kwa amani bila ya safari, naishi kwa amani bila ya mavazi ya fahari, naishi kwa amani bila ya kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta amani. Kumbe nilichokuwa nakitafuta hakiko kwenye mavazi, hakiko kwenye vyakula, hakiko kwenye safari, kiko katika kumwamini Allah azza wa jalla. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kwa hiyo aya hii inatufunza ikiwa unataka amani ni lazima uende kwenye sababu zake ambazo ni al-Islam. Tofauti na hivyo, fanya utakavyofanya, huwezi ukapata amani. Inawezekana tukakuona una sura nzuri, una bashasha, umefurahi, lakini nafsi yako inakusuta, inakwambia we bado hili tabasamu la kwenye uso tu, lakini ndani huku unatokota. Lakini ukishakuwa na iman, Allah anaishusha amani katika moyo wako na anaijaza katika kiwiliwili chako. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqauma almujrimin. Kama tulivyowafanya hawa tukawaangamiza, tutawafanya wote ambao ni waovu watakaopita njia mfano wa njia waliopita hawa. Baada ya Allah kuwaangamiza hao, nini kilitokea? Sababu utaratibu wa Allah azza wa jalla akiwaondoa viumbe analeta viumbe wengine, kama ilivyotokea kwa Banu Israil waliomwamini Nabiullahi Musa. Baada ya kuangamizwa Firaun na jeshi lake, Allah akawapa nafasi ya maisha ya wasaa wale waliomwamini Nabiullahi Musa. Akawaambia, tumewarithisheni ardhi baada yao ili tuone na nyinyi mtafanya nini. Kwa hiyo Allah hapa anatuambia huu ndio utaratibu wake, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim. Thumma ja'alnakum khalaif, ay thumma ja'alnakum ayuha an-nas khalaifa min ba'di haula'i alqurun alladhina ahlaknahum lamma zalamu takhlufunahum fil ardi wa takununa fiha ba'dahum, kisha tukawafanya nyinyi ndio wakazi wa baada yao. Baada ya Allah kuangamiza wale aliowaangamiza, Allah azza wa jalla akawaleta nyinyi mkawa mnakaa katika hii ardhi, ndiyo ambao mmeshika kijiti baada ya wao kuondoka. Lakini kwa nini? Linandhura kaifa ta'malun, ili tuone nanyi mtafanya nini. Ay liyandhura rabbukum aina amalukum min amali man halaka min qablikum min al-umami bidhunubihim wa kufrihim bi rabbihim. Allah kawapa nyinyi maisha baada ya kuangamiza wale aliowaangamiza, ili aone Je, matendo yenu yatatofautiana na wale waliokuwa kabla yenu au yatafanana nao? Fatastahiquna aliqaba mastahaqu, pale matendo yenu yatakapofanana na matendo yao, nanyi mtastahiki adhabu kama walivyostahiki wao. Am tukhalifuna sabilahum, au mtakwenda kinyume na wao. Fatu'minuna billahi wa rasulihi wa tuqirruna bilba'thi ba'da almamat, mkamwamini Allah na mtumewe na mkakiri kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufishwa. Fatastahiquna min rabbikum athawaba aljazila, ili mustahiki malipo makubwa ya thawabu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Qala Umar ibn al-Khattab, anasema Umar ibn al-Khattab, sadaqa rabbuna, Mola wetu amesema kweli. Ma ja'alana khulafa illa liyanzura kaifa a'maluna, Allah hajatufanya sisi makhalifa kutupa maisha baada ya wale aliowaangamiza, ili tu lengo aone nini tutafanya. Allah sisi katupa maisha, hao makhalifa tunaingia mpaka sisi, yani wale wote watakaoishi baada ya wale walioangamizwa. Allah katuleta duniani akatupa maisha kwa lengo aone nini tutafanya. Kwa hiyo anasema Umar ibn al-Khattab, fa'aru Allah min a'malikum khairan bil-layli wan-nahari was-sirri wal-alaniya, muonyesheni Allah azza wa jalla khairi katika matendo yenu, msifanane na wale waliokuwa kabla yenu, sawaan matendo ya usiku au matendo ya mchana, matendo ya siri au matendo ya dhahiri. Qala alulama wa hadha mush'irun, na aya hii inatujulisha na inatufunza bi anna Allah ta'ala aliman bi ahwalina qabla an yakhluqana, kwamba Allah azza wa jalla anajua hali zetu kabla ya kutuumba. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Allah atakaoni tu tufanye nini, lakini anajua tutakachokifanya. Lakini kama utaleta upande wa pili, ni kama vile dhahiri ya aya inaonekana Allah hajui tutafanya nini, ndio maana akatuleta duniani ili ajue tutakachokifanya. Maana ya aya siyo hiyo, maana ya aya ni kinyume. Linandhura kaifa ta'malun, ili tuone utafanyaje. Anajua nini tutafanya, lakini anataka kila mmoja wetu amuone mwingine atakachokifanya, ili siku ya kiyama ikosekane hoja kwamba huyu kafanya hiki na kuna shahidi huyu, kuna shahidi huyu, kuna shahidi huyu, lakini yeye alikuwa anajua kabla sisi hatujafanya. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hii ni maana ya aya, lakini dhahiri ya aya, thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun, kama Allah katuleta ili aone tutafanya nini, ni kama vile hajui tutakachofanya kabla hajatuleta. Alas kadhalika, inaweza ikaeleweka hivyo kwamba Allah hajui tutafanya nini kabla hajatuleta, ijapokuwa uhalisia anajua, lakini dhahiri ya aya inaonekana kama vile alikuwa hajui. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wanasema ahlul ilmi, maana ya haya maneno, anna Allah ta'ala yuamilu al-ibada muamalata man yatlubu al-ilma bima yakunu minhum. Allah anaamiliana na waja wake muamala wa mtu ambaye hamlipi mwingine kitu isipokuwa baada ya kuona kitu chake alichokifanya. Allah anajua nini tutafanya kabla ya kufanya, lakini katutengenezea maisha kwamba hatulipi kwa chochote isipokuwa baada ya sisi kufanya hicho chochote, na ndiyo maana akatuleta duniani. Ilikuwa anaweza akatuumba akasema kundi hili peponi, kundi hili motoni, lakini katuleta duniani liyandhura kaifa ta'malun. Hii ni sehemu ya mtihani ili Allah aone mtafanya nini. Yeye anajua, lakini anataka aone nini mtafanya. Na hii inafanana na maneno ya Allah azza wa jalla, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lakini jibu jingine ambalo linatumika hapa, liyandhura kaifa ta'malun, wanasema ili Allah adhihirishe kile ambacho mtakifanya kiwe kimedhihiri, sio kwa vificho tena, kwamba kakuumba kakutia motoni kwa lipi haijulikani, kakuumba kakutia peponi kwa lipi haijulikani. Kwa hiyo katuleta duniani Ili yeye aone na ajue, na alikuwa anajua. Lakini pia wengine wakiwemo mitume wa Allah azza wa jalla waone kwamba fulani kafanya hiki, fulani kafanya hiki. Siku ya malipo kila mmoja akilipwa awe kila mmoja karidhia kwa malipo yake na malipo ya mwingine. Ndio maana hata mitume watakapoombea watu wao siku ya Kiyama, watawaombea kwa rahma za Allah, kwamba ya Allah, huyu umemwadhibu, lakini tunaomba umhurumie. Hakuna atakayesema ya Allah, umemwadhibu huyu, kwa nini umemwadhibu? Sababu na wao waliona hapa duniani jinsi watu walivyoishi. Kwa hiyo Allah anatupa haya maisha ili atutahini. Basi tuwe watahiniwa wazuri katika mtihani huu tuliopewa na Allah azza wa jalla. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ad-dunya hulwatun khadira, dunia hii ni tamu na ni kijani kibichi na meremeta inavutia. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun, na Allah atakupeni maisha katika hii dunia ili aone nini mtafanya. Ikiwa hivyo ndivyo, fattaqu dunya wattaqu nisa, ili muwe watahiniwa wazuri, iogopeni sana dunia, bimaana ziogopeni sana fitna za dunia. Wattaqu nisa, na ziogopeni sana fitna za wanawake. Bwana Mtume kaitaja dunia ina mambo mingi, wakiwemo hao wanawake, lakini halafu baadaye akawahusisha wanawake kwa utajo, kwa maana katika fitna ngumu walizoachiwa wanaume katika hii dunia ni pamoja na wanawake. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, ma taraktu fitnatan adarra ala ummati min ba'di min an-nisa, au adarra ala ar-rijali min an-nisa, au kama qala alayhi salatu wassalam, sijaacha fitna ambayo ni fitna kubwa itakayowasumbua watu katika hii dunia kushinda fitna ya wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kutahiniwa. Bwana Mtume anatupa tahadhari, fattaqud dunya, kuweni na tahadhari na hii dunia, ndiyo mtihani wenu huu, msije mkafanya vibaya katika huo mtihani, ili mbele ya Allah azza wa jalla mkapate malipo ambayo mtakwenda kuyafurahia. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, wanaambiwa waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wanaambiwa watakaoendelea kuja mpaka mwisho wa dunia. Linandhura kaifa ta'malun, Allah ametuleta ili aone kile ambacho tutakifanya. Aya hii katika makubwa ambayo tunajifunza ni kwamba kila tunachokifanya kinaonekana na Allah azza wa jalla, na hakuna sehemu ambayo mtu utakwenda kujificha ufanye lako muumba wako asikuone, haipo. Madalilu ala dhalika linandhura kaifa ta'malun, ili tuone nini mnafanya. Bimaana ukifanya kibaya anakuona, ukifanya kizuri anakuona. Ikiwa hivyo ndivyo, tunatakiwa tupate funzo jengine, wa huwa muraqabatullahi azza wa jalla, kumchunga Allah azza wa jalla katika kila tunachokifanya. Ikiwa Allah anakuona katika kila unachokifanya na tayari unajua hiki anapenda, hiki hapendi, maana yake unatakiwa ufanye kipi? Anachokipenda, asichokipenda ukiache. Bosi wako amekutuma kazi na amekupa maelekezo mazuri ya kazi, lakini anakufuatilia. Hivi kweli utakwenda kinyume na maelekezo? Kibinadamu tu, kama una akili timamu huwezi. Ndio maana mabosi siku hizi wanawawekea CCTV kamera watumishi wao au kwenye maofisi zao. Kuna mpaka magari yanatrakiwa, unapokwenda watu wanajua uko wapi, unafanya nini. Ni kwa nini haya yote? Ili ufanye kile ambacho tu unatakiwa kufanya. Sasa Allah Azza wa Jalla anatuambia kila sehemu mimi nina CCTV kamera, kuweni makini kila mnapokwenda, jicho la Allah liko pamoja nanyi. Linandhura kaifa ta'malun. Kwa hiyo hata kama utafanya makusudi, tambua Allah anakuona. Na hivi kuna kosa baya zaidi ya makusudi mbele ya bosi wako? Ashakupa maelekezo alafu kwa makusudi mbele yake unafanya lile kosa. Huu ni utovu wa nidhamu na unastahiki adhabu nzito. Kwa hiyo aya hii inatufunza muraqabatullahi azza wa jalla, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuona, anatusikia. Kwa hiyo tunayoyafanya, tunayoyasema, yawe ni yale ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, na kwa hakika tumeziangamiza Nyumati, tumewaangamiza qaumu min qablikum, mimman asha qablakum, katika wale walioishi kabla yenu. Wakati gani? Lamma dhalamu, baada ya kujiingiza kwenye dhulma za ukafiri, ushirikina na kufanya maasiya. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, lakini hili lilifanyika wakati ambao tayari wameshajiwa na mitume wao na dalili zilizowazi kwamba wao ni mitume wa Allah, wanatakiwa wawaamini, lakini hawajawaamini. Ilipofika wakati huo tuliwaangamiza. Wama kanu liyu'minu, na hawakuwa wenye kuamini, na hata kama ingepewa maisha wasingeamini. Kadhalika mfano wa malipo haya ya kuangamiza waliowakataa mitume wa Allah, najzi alqauma almujrimin, tunawalipa wote ambao ni waovu. Kwa hiyo mnaoendelea na maisha ya kuwakadhibisha mitume, kuweni na tahadhari, kisije kikawasibu kile kilichowasibu waliokuwa kabla yenu baada ya kuwakadhibisha mitume. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, kisha tukawafanya nyinyi ni wenye kuishi baada yao katika huu mgongo wa ardhi. Tumewapa maisha, tumewapa pumzi, tumewafanya kuwa ni makhalifa wasimamizi katika huu mgongo wa ardhi. Linandhura kaifa ta'malun, ili tuone nanyi mtafanya nini. Hii jamani ni lugha ya tahadhari, eh? Katika hii hali ya kawaida viongozi wengine huyasema, lakini hata kama hawajayasema tayari ni onyo, tahadhari. Kuna mwenzako alikuwa akapewa kitengo fulani akatumbuliwa, alafu hadharani kabisa kwamba tumemtumbua fulani kwa sababu alikuwa na 1 2 3 4 5, kuanzia sasa nafasi hii utashika wewe, tunataka tuone na wewe utafanyaje. Maana yake ni nini? Usije ukafanya aliyofanya mwenzako, tutakutumbua kama tulivyo mtumbua. Kwa hiyo Allah anasema nimewapa nafasi ya maisha baada ya kuwa waliokuwa kabla yenu walifanya 1 2 3 4 5, nimewapa nafasi ya kuishi nione na nyinyi mtafanya nini. Maana yake fanyeni vizuri, mkifanya vibaya kitawasibu kile ambacho kiliwasibu wenzenu waliotangulia. Leo tukomee hapa, tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nataraji yale mafunzo makubwa katika aya hii tayari tumejifunza, kikubwa ni kuyazingatia. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.